Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku nyingine yenye utamu, siku nyingine yenye vikorombwezo, siku nyingine ambayo kila mmoja anahitaji majira ya saa 1 akiwa anarudi nyumbani, basi akiwa na tabasamu bashasha. Hilo tabasamu linatokaje? Hilo tabasamu linatoka pale timu yake ambapo inakuwa imeshinda, yaani mchezo ambao utaanza saa 11 kamili za jioni, Simba na Yanga. Je, kikosi cha Yanga kipo vipi hii leo? Hapa tunakwenda kuangazia kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Simba, yaani kikosi cha Yanga. Wewe shabiki wa Simba ambaye bado hujaweza kutazama kikosi cha Simba, kuna video tayari nimeiposti. Wewe shabiki wa Yanga ambaye unataka kukiona kikosi cha wapinzani wako, tayari nimekiposti, utatazama pia kwa video nyingine ambayo tayari utaiona. Ukibonyeza tu Swahili Media utakiona. Hapa tuende kutazama kikosi cha Yanga. Nafasi ya ugolikipa Faruku Shikalo, golikipa ambaye amekuwa anapata nafasi mara kwa mara pale ambapo golikipa nambari 1 ndani ya timu hiyo Metacha Mnata anapoleta sintofahamu. Faruku Shikalo kwa msimu huu amekuwa si moja kwa moja kwamba ni chaguo la kwanza, ni kutokana na aina ya magoli ambayo amekuwa anafungwa, lakini bado hii yote haitopoteza ubora alionao kwenye michezo mikubwa kama hii. Ni golikipa mzoefu, ni golikipa mwenye vitu vingi ambavyo anavyo, hivyo kwake ni mmoja ya mchezaji ambaye anaweza akaamua matokeo yoyote kwenye mchezo wa hii leo. Lakini pia beki wa kulia atakuwepo bwana mdogo Kibwana Shomari. Kibwana Shomari tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Mmoja ya vijana ambao wameimprove, wameongeza vitu vingi sana miguuni mwake, hasa kwenye michezo yote ambayo ya nyuma nikimtazama, kuna vitu vingi sana ambavyo ameongeza. Hivyo ni mmoja ya wachezaji ambao wanaweza wakafanya chochote kwenye mchezo wa hii leo, mmoja ya wachezaji wenye ubora. Lakini pia kushoto atakuwepo Adeyum Saleh. Adeyum Saleh pia tunafahamu jinsi gani alivyo, tunafahamu vipi ambavyo alivyo mguuni. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anaweza kukaba vizuri, lakini pia bado anaweza kupanda na kupiga cross. Hivyo naye ni mmoja wa wachezaji ambao natarajia kuwaona wakifanya mambo mazuri zaidi. Lakini pia mabeki wa katikati wapo wawili, yupo bwana mdogo Dickson Job, usajili huu ambao Yanga waliofanya kutoka ndani ya Mtibwa Sugar. Dickson Job kwa mara ya kwanza anakwenda kupambana kwenye dabi ya Kariakoo. Dickson Job moja kwa moja atakuwepo kwenye eneo hilo, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto hii leo moja kwa moja atacheza kwenye eneo la nafasi ambayo tumekuwa tukimzoea siku zote. Ni nahodha wa mchezo, lakini pia ni kiongozi ndani ya Yanga. Hivyo ubora wake ndicho kitu ambacho kocha anamwamini kwamba kuna kitu anaamini Nurdin Nabi atakipata kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Hivyo ukuta wa Yanga utakuwa namna hiyo. Kwenye eneo la kiungo watakuwepo viungo wakabaji wawili, atakuwepo Mukoko Tonombe. Nani asiyefahamu ubora wa Mukoko Tonombe? Mmoja wa wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, mmoja mchezaji ambaye ana kila kitu cha kujivunia, mmoja mchezaji ambaye namuamini kwamba ana vitu vingi ambavyo atavionyesha kwenye mchezo wa leo kwenye dabi ya Kariakoo. Michezo mikubwa kwake ni mzoefu. Pia amecheza mchezo mkubwa kama wa Mazembe dhidi ya AS Vita. Ko ni mzoefu kwenye michezo mikubwa ya namna hii, hakuna wasiwasi. Lakini pia atakuwa akisaidiana na Gift Mauya, watu tunamwita Zawadi Mauya kwa hapa Tanzania. Ubora wake, umahiri wake ambao ameonyesha kwenye michezo yote iliyopita ndicho kitu ambacho kinamfanya awepo kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Hivyo leo atakuwepo kwenye eneo hilo, lakini pia kiungo cha juu atakuwepo Feisal Salum Toto. Feisal Salum Toto, mmoja wa wachezaji wenye ubora mkubwa, mmoja wa wachezaji wenye vitu vingi ambavyo anaamini kabisa kwamba kwa sasa kuna vitu ambavyo amelevo. Tangu Nurdin Nabi amembadilisha majukumu Feisal Salum Toto, kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivionyesha. Hivyo ni moja ya wachezaji wenye ubora ambao wanakwenda kukutana na dabi akiwa bora. Hivyo naamini pia ataonyesha mchezo mzuri. Lakini pia winga wa kulia atakuwepo Tuisila Kisinda. Mikimbio yake ndiyo ambayo mabeki wengi wanateseka, wana kumbukumbu Simba jinsi ambavyo walisababisha tukio ambalo lilizaa penalty kwa upande wa Yanga. Hivyo mchezo wa leo pia huenda akamilikiwa vilivyo, au kuna mtu akasimama naye na akamkaba vilivyo kutokana na ubora ambao alionao. Hivyo hii leo moja kwa moja atacheza kwenye eneo hilo. Lakini pia winga wa kushoto atacheza Saidi Ntibanzokiza Saido, mmoja wa wachezaji wenye ubora haswa pia kwenye mipira iliyokufa. Ukimpa foro ya karibu basi anaweza akakuua. Huyu ndo Saidi Ntibanzokiza, mchezaji mzoefu, mchezaji ambaye amecheza timu nyingi kubwa barani Afrika pamoja na Ulaya. Hivyo ana vitu vingi sana mguuni, anaweza akaonyesha chochote. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji Yacouba Songne. Nani asiyefahamu ubora wa Yacouba Songne? Nani asiyefahamu vitu alivyo navyo? Mmoja wa washambuliaji wenye ubora wa hali ya juu. Yacouba si moja kwa moja kwamba ni namba 9 asilia, lakini yeye ni nambari 10. Lakini leo anacheza kama striker ambaye atakuwa anasimama lakini bado atakuwa anarudi. Ndivyo mfumo ambao amekuja nao kocha Nurdin Nabi. Yacouba tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na msaada mkubwa kwenye kikosi cha Yanga. Lakini je, kwa upande wako, kwa kikosi hiki cha Yanga, unadhani Yanga atatoboa nirejee? Nambari 1 Faruku Shikalo, 2 Kibwana Shomari, 3 Adeyum Saleh, 4 Dickson Job, 5 Nahodha Bakari Mwamnyeto, 6 Mukoko Tonombe, 7 Tuisila Kisinda, 8 Zawadi Mauya, 9 Yacouba Songne, 10 Feisal Salum Toto, 11 Saidi Ntibanzokiza. Kwa upande wako, toa maoni yako, lakini pia kama hujakitazama kikosi cha Simba, nenda kaitazame, kuna video ambayo tayari nimeweka kikosi chote ambacho kimeanza pia cha Simba. Nimeweka pale video utaweza kuona, lakini pia usisahau toa maoni yako hapo chini kwa jinsi ambavyo unaona Yanga atatoboa kwa kikosi hiki. Mimi naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.